Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa kama kawaida ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na moja ya tamthilia kubwa ya Kituruki ambayo inafanya vizuri katika engo tofauti tofauti duniani, ambapo tamthilia hii inakwenda kwa jina la Unfaithful. Kama kawaida tunavyojua, maana halisi ya Unfaithful ni kwamba watu wasio na uaminifu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tamthilia hii imebeba maudhui ya usaliti katika ndoa. Kwa hiyo ni miongoni mwa tamthilia ambayo inaelimisha katika nyanda za kijamii, basi inaburudisha vile vile, na ni miongoni mwa tamthilia ambayo haifundishi vitu vingi, lakini inaelimisha katika jamii. Haitakiwi kuwa na usaliti, hususan katika familia zinazotuzunguka, kwa sababu kuna baadhi ya familia ambazo zinakuwa affected mpaka kwa watoto. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni tamthilia ambayo inaelimisha kweli kweli. Sasa tamthilia hii, ngoja tukupe historia yake kidogo, ambapo historia inaonyesha kwamba kuna daktari anayefahamika kwa jina la Asia, ambapo kwa upande mwingine alikuwa akiishi maisha ya furaha na mumewe Volkan, ambapo kwa upande mwingine waliweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aliyeitwa Ali. Na kwa upande mwingine mambo yalibadilika huko mbeleni mara baada ya mwanamke huyu Asia kugundua kwamba mumewe Volkan anamsaliti, na alimkuwa akimsaliti kwa zaidi ya miaka miwili, ambapo alikuwa akitoka na msichana ambaye kwa upande mwingine alikuwa ni mdogo kiumri, na mara baada ya hapo akampa ujauzito. Kwa hiyo mambo yakabadilika. Kwa hiyo ni miongoni mwa tamthilia ambayo inafundisha na kuelimisha, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako, kwa sababu wale ambao walikuwa wakihusika kudeti na mumewe basi ni marafiki zake wa hapo na pale. Kwa hiyo dada huyu akaweza kugundua mumewe hakuwa mwaminifu katika ndoa, na yeye akaweza kufanya usaliti kidogo. Kwa hiyo ni miongoni mwa tamthilia ambayo inaburudisha na kuheshimisha kweli kweli. Sasa ngoja tukawatazame hii tamthilia ilianza kuonyeshwa muda gani na ina season ngapi? Hii tamthilia ina season 2, ina episode 60 na ilianza kurushwa huko nchini Uturuki katika TV tofauti tofauti tarehe 7 ya mwezi wa 10 2020 na ilimalizika kurushwa tarehe 25 mwezi wa 5 2022. Kwa hiyo ni miongoni mwa tamthilia kongwe na inafanya vizuri, ni miongoni mwa tamthilia mpya mpya ambazo kwa sasa zimeingia kuwania tuzo mbalimbali huko nchini Uturuki. Sasa turudi kwenda kuwafahamu wale makarakta ambao wameweza kuvaa husika katika tamthilia hii, maisha yao ya uhalisia. Tukienda kuanzia karakta wa kwanza ni Bahar. Bahari ni miongoni mwa makarakta ambao walivaa husika vizuri katika tamthilia hii. Jina lake halisi ni Yeliz Kuvaski. Yeliz Kuvaski alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa pili 1987 na alizaliwa huko Ankara, Uturuki. Kwa sasa ana umri wa miaka 36 na alianza kuigiza 2010, na hobi yake anapenda kuigiza, kusoma vitabu. Pia ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya poa sana, na ifahamike status yake, mahusiano yake ameweza kuyaeka private. Tukiachana na Bahiri, jina lake halisi ni Yeliz. Mwigizaji mwingine ambaye alivaa husika vizuri katika tamthilia hii ya Unfaithful ni mwigizaji anaofahamika kwa jina la Haluk. Haluk jina lake halisi ni Sergen Burak. Sergen Burak alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 12 1961. Kwa sasa ana umri wa miaka 62 na aliyezaliwa huko Ankara, Uturuki, na alianza kuigiza mwaka 1996. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni director. Na mahusiano yake basi mwaka 1991 alimoa Pamela Spence, lakini 1992 akampa talaka na akakaa katika bila mahusiano. Mwaka 1999 akamoa Isil Sergen na mwaka 2018 akampa talaka, lakini mwaka 2021 amemoa ni Ann Ansal, ambapo mpaka sasa wapo katika mahusiano. Lakini katika mahusiano yake yote hayo amebarikiwa kupata mtoto mmoja tu wa kiume. Huyo ni Haluki, jina lake halisi ni Sergen Burak. Lakini mwigizaji mwingine ni Tugay. Tugay jina lake halisi ni Kenan Els. Kenan Els alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 12 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 42. Tugay alizaliwa katika falme za Kiarabu huko katika jiji la Dubai na alianza kuigiza 2009. Hobi yake anapenda kuigiza, pia amemuoa Kanan Ergud ambapo ndoa yao walifungwa 2017 na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo huyo ni Tugay, jina lake halisi ni Kenan Ers. Kiachana na Tugay, mwigizaji mwingine ni Mets. Mets jina lake halisi ni Eren Vudem. Eren Vudem jina lake halisi hili ni miongoni mwa waigizaji maarufu sana katika nchi ya Uturuki, kwa sababu pia ameshaigiza katika tamthilia Osman Bey kama Konar Alp. Ni miongoni mwa waigizaji ambao walivyohusika vizuri katika tamthilia ya Ottoman. Hata huku katika Unfaithful ameweza kuvaa husika. Maisha yake halisi, amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 34 na alizaliwa Konya, Uturuki, na alianza kuigiza 2009. Hobi yake anapenda kuigiza, kusoma novel, na mpaka sasa hajaweza kuwa na mahusiano yake yako private. Huyo ni Met, jina lake halisi ni Eren. Ukiachana mwigizaji huyu, mwigizaji mwingine ambaye alivaa husika katika tamthilia hii ni Ali. Ali ni miongoni mwa waigizaji wanaochipukia katika nchi ya Uturuki. Jina lake halisi ni Alp Aka. Alp Aka alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2006 na kwa sasa ana umri wa miaka 17. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza 2016. Hobi yake anapenda kuigiza, kusoma pia. Kwa sasa anajishughulisha na kusoma pia anaigiza, na ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sababu hata katika tamthilia ya Our Story ameigiza kama Fiko Fikret. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa waigizaji ambao wanapewa sana movie nyingi za kuigiza. Kwa hiyo huyu ndio Ali, jina lake halisi ni Alp Aka. Lakini tukiachana na Ali, mwigizaji mwingine ni Neil. Neil jina lake halisi ni Nazli Bulum. Nazli Bulum alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 12 1992. Kwa sasa ana umri wa miaka 30. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza 2008. Kwa upande mwingine hajaolewa na mahusiano yake yako private. Hobi yake ni kusoma vitabu na kuigiza, pia ni modo. Lakini tukiachana na mwigizaji Neil, mwigizaji mwingine ni Selki. Selki ni jina lake halisi ni Taro Emir Tekin. Taro Emir Tekin alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 6 1997. Kwa sasa ana umri wa miaka 25 na alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza 2020, na miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda ni kuigiza, kuimba na yuko kwenye mahusiano na mrembo ama modo wa huko nchini Uturuki, Sofia Kate. Huyo ni Selki ama Taro katika jina lake la uhalisia. Turudi kwa mhusika mwingine hapa, tukienda kumwongelea mwigizaji anaofahamika kwa jina la Deria. Deria alivaa husika vizuri katika tamthilia ya Unfaithful. Jina lake halisi ni Ozge Özdağ. Ozge Özdağ alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 1978. Kwa sasa ana umri wa miaka 45 na alizaliwa huko Ankara, Uturuki na alianza kuigiza 1996. Hobi yake anapenda kuigiza na kuogelea, lakini status yake aliolewa na Tensel Ongel 2007, akapewa talaka 2010, lakini 2018 ameolewa na Sinan Gulez na ana mtoto mmoja. Huyo ni Deria, jina lake halisi ni Ozge Özdağ. Ukiachana Ozge Özdağ, mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya Unfaithful ni Gonul. Gonul jina lake halisi ni Gozde Seda. Gozde Seda alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 6 1982. Kwa sasa ana umri wa miaka 40. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza 2001. Hobi yake ni kuigiza. Mahusiano yake yako private, hajaweza kuyaweka hadharani. Lakini mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri ni Derin. Derin jina lake halisi ni Melis Sezen. Derin ni Melis Sezen. Melis Sezen alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 1997. Kwa sasa ana umri wa miaka 26. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza 2016. Hobi yake ni kuigiza na pia ni modo. Yuko kwenye mahusiano lakini mahusiano yake hayo yako private. Hajaweza kushare nasi boyfriend wake ambaye kwa sasa wana date. Lakini ukiachana na Derin ambapo jina lake halisi ni Melis, mwigizaji mwingine ni Volkan. Volkan jina lake halisi ni Kana Sindork. Kana Sindork alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 4 1980 na kwa upande mwingine kwa sasa ana umri wa miaka 43 na alizaliwa huko Adana, Uturuki. Na kwa sasa tunaona hobi yake anapenda kuigiza, kusafiri, pia anaandika vitabu. Na kwa upande mwingine alianza kuigiza mwaka 2006. Status yake, ndoa yake imevunjika, kwa hiyo kwa sasa hayupo katika mahusiano yoyote wala hana mtoto. Huyo ni Volkan ama Kana jina lake la uhalisia. Turudi kwa mwigizaji mwingine ni Bi Asia ama Dr. Asia, miongoni mwa waigizaji ambao wamehusika vizuri katika tamthilia Unfaithful. Jina lake halisi ni Kansu Dere. Kansu Dere alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 42. Alizaliwa huko Ankara, Uturuki na alianza kuigiza 1998. Hobi yake ni kuigiza, modo, pia anapenda kutangaza vipindi vya runinga huko nchini Uturuki. Na kwa upande mwingine ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana. Ameolewa na Metin Aduyaga na wamebarikiwa kupata mtoto ambaye mtoto huyu anaitwa Relato mwenye umri wa miaka 7. Huyo ni Asia ama jina lake halisi ni Cansu Dere. Hao ndio waigizaji wa tamthilia Unfaithful. Nenda eneo la comment ka comment, je, ni mwigizaji gani ambaye ameweza kuvutia katika tamthilia hii? Asante, bye bye.